Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na kocha hapa Zuberi Mkalaboko. Tuzungumzie mchezo wa dabi ya Dar es Salaam ambayo imechezwa jana pale Benjamin Mkapa, Azam FC dhidi ya Young Africans, na imetamatika kwa suluhu ya bila goli, yani bila bila. Kuna baadhi ya mambo ambayo yametokea katika dakika 90 ndio ambayo tunaenda kuyazungumzia hapa. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe wa kwanza kupata update zetu kila ambapo tunakuwa tunapost kupitia hapa JNR Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Dhamini mkubwa tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, Brand Hotel na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari jumla na rejareja. Teacher Zuberi Mkalaboko, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uko vizuri kabisa kaka?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Tuzungumzie mchezo wa jana kati ya Azam na Young Africans pale Lupaso. Performance kiujumla ya Young Africans umeionaje, ikiwa kuna malalamiko mengi sana kwa mashabiki baadhi wa Young Africans wakiwa hakubaliani na performance ya timu yao, lakini pia tukiona wachambuzi wakisema kwamba inachangiwa pia na upande wa benchi la ufundi kwa kocha Pedro Gonçalves akionekana kama ni muoga sana timu yake kwenda kushambulia namna hii, hawezi akaipata ile Yanga ambayo wengi wanahitaji.
Yanga wajipongeze wale. Kazi ya sululu wanaifanya kwa nyundo.
Kazi ya sululu haifanya kwa nyundo.
Fanya kwa nyundo kwa sababu kabla Yanga hawajajikosoa, kabla Yanga hawajajituhumu, timu yao dhaifu, haifanyi vizuri, ina matatizo sana, matokeo yakoje?
Bila bila.
Mpaka sasa wamefungwa na nani?
Hakuna ambaye amewafunga Yanga.
Wameruhusu magoli mangapi? Azam wamefungwa magoli mangapi? Simba karuhusu magoli mangapi? Mnafahamu vizuri? Young Africans kazi ya sululu wanaifanya na nyundo, wanatakiwa watambue muundo wa kikosi cha Young Africans. Tushasema sana kuhusu usajili ambao hawakufanya wachezaji wazuri ambao walikuja kuisaidia timu, lakini bado hawa wachezaji wao wa zamani wengi wanafanya kazi, wanakaribia na umri wa kustaafu, wanapambana na ajira mpya, lakini bado wanaonyesha ufanisi. Yanga, tazama kikosi chao, hakina mzani mzuri wa umri. Ni kwa sababu hatuzungumzi mpira kisayansi. Ukichukua miongoni mwa timu ambayo ina wachezaji wenye idadi kubwa, umri mkubwa, Yanga wanaongoza. Mechi ya jana, Mudathiri miaka 28, Ibra 29, Mwamnyeto unazungumzia 30, Duke Abuya, Dube 28, Ibra nani, Mohamed Hussein. Unaelewa vizuri? Najaribu kukupa rotating cast ya wachezaji wao, kwa sababu calculation ya hiyo inakwenda na umri na speed ya wachezaji kiwanjani. Ukirudi miaka 26 Depu Isla labda chini ya miaka 26. Umefahamu vizuri? Sasa hii timu ambayo leo tunasema imechoka, hii timu ni injini ya zamani. Young Africans kama injini ya zamani, lakini bado inaenda safari ndefu kuliko injini mpya. Kwa wakati mwingine lazima watu waheshimu hiki ambacho kinafanyika. Kwa mfano, kocha Pedro ni kocha ambaye anataka electric pace player, wachezaji wenye kasi ya umeme, kwa sababu yeye anatoka eneo dogo anakwenda kushambulia eneo kubwa. Lazima wawe na kasi na ufundi. Ni wasema ni miles player, wachezaji wa kukimbia kwenye miles. Lakini anatakiwa atumie sio fullbacks, atumie wingback. Fullback wenye tabia za mawingback ambao ukipiga mpira mbele yeye kashama sanduku haraka kwenda kuleta madhara. Creative, good passer, excellent quick combination play. Ndio nataka wachezaji wa kariba hiyo. Wachezaji wengi waliokuwa Young Africans ni masprinter, wanaende pale nirudi hapa niende pale. Sasa unavyoanzisha safari za mbali, unataka kutumia ballistic missiles, uwezi. Ni rahisi kumtuhumu kocha Pedro, lakini huyu anafanya kazi ya sululu kwa nyundo na anawapa matokeo.
Kwa quality ambazo yuko nazo pale sio za yeye vile ambavyo atakucheza.
Quality alizokuwa nazo yeye sio zinazoendana na mfumo wake. Leo nikuulize, Yanga hii na udhaifu wote tunaoutaja na mapungufu yote tunayoyataja, kuna mtu ka expose? Unaweza ku expose kidogo, sio kwa kuwafunga, una expose kwamba kuna kitu kinapungua. Kinachopungua kwa Yanga ni kasi. Yanga hata Simba waliwasumbua kwa kasi. Yanga hawana kasi.
Ile kwamba wanasema smack play style, smack play style, naweka naachia, tunaondoka naweka. Sasa hivi mtu mmoja akishika mpira watu kama wanajificha. Ni kwa nini? Kwa sababu speed ya wachezaji imepungua. Endurance, ile hali ya utimamu kupambana imepungua. Young Africans ukiniambia ni nani mchezaji ambaye ana endurance sasa hivi ni Maxi na Duke Abuya. Waliosalia wana viwango na speed ya kati. Sasa ile huwezi kuipandisha kwa sindano, huwezi kuipandisha kwa dua, ishafika mtu mwanadamu anachoka. Kwa hiyo sio kiwango, hapana. Hii injini ya zamani. Ila tunaiheshimu kwa sababu safari inaendelea. Kwa cha kwanza Yanga wajipongeze. Tena washangaa Young Africans wanavyoanza kujifrustrate. Dirisha limefungwa, huwezi kusajili tena sasa. Hata tukizungumzia Yanga, oh wamefeli usajili sawa, lakini timu si ndio hiyo. Kwa hayo ndio mapungufu ambayo nayaona kwa Young Africans. Lakini hajaiondolea ubora timu. Sababu mapungufu yote waliokuwa nayo hakuna timu ambayo imedhihirisha bora kuliko wao. Yanga ina mapungufu dhidi ya Yanga yenyewe, sio na timu nyingine.
Ubora wake unakompea na Yanga yenyewe.
Yenyewe hiyo hiyo. Sasa hiyo tunasema mapungufu jana ndio wao wamenyimwa penalty. Kwa hiyo mapungufu yao dhidi ya Yanga hiyo hiyo.
Lakini kocha Zuberi, tukiangalia Yanga imesajili wachezaji wana vijana kama Allan Okello. Unadhani mfumo wa kocha ndio utakuwa unamkataa au ni yeye mwenyewe mchezaji?
Hawajafikia pace na quality ya kocha. Unajua kwani unafikiri umri na quality? Kipindi hicho ninachokwambia quality ya wachezaji ilikuwa mdogo, wamechangamka. Unaenda unapungua, kwa unaweza kupata mchezaji wa quality hiyo kwa umri mdogo anakusaidia kwenye timu. Umeelewa vizuri? Iko hivyo quality.
Na hiki kinachozungumzwa kama kocha anaiogopa timu yake, yani kuipeleka mbele kashambulia inakuwa kama kocha anahofia hivi.
Kocha anahofia vipi? Jana kaanza na washambuliaji wawili. Una Dube, una Depu, anahofia nini?
Muda mwingi inazuia.
Inazuiaje? Kwa sababu unazuia kipindi unaposhambuliwa, ndio mpira ulivyo. Unashambulia unapomiliki mpira. Sasa unashambulia unapomiliki mpira, unakosa wachezaji wenye ubunifu na kasi. Walinasa mipira mara ngapi? Walishindwa kuanzisha counter attack kwa usahihi. Walikuwa wanakamata mpira mara ngapi? Wanakosa ubunifu wa kushambulia. Unataka kumlaumu kocha afanyeje? Tuache kujifunza kulaumu makocha, tuwe tunaangalia rasilimali tunazowapa hawa wachezaji. Kamlete Gamondi muunganishe na Guardiola, mtakuja kugombana nao bado.
Tumemsikia hata Gamondi mwenyewe anasema mechi ya jana hajafurahishwa na wewe kwa pande zote mbili.
Mechi ya jana haikufurahishwa kwa sababu mechi ya jana ilikuwa ni mpishi bila viungo. Timu zote zilikuwa hazina ubunifu wenye kutengeneza nafasi. Mpira ulikuwa unachezwa maeneo mawili tu, preparation na creation. Kwenye finishing hakuna ufanisi, na tunaenda kiwanjani kuangalia magoli. Mechi ya Azam na Yanga ni mpishi bila viungo. Ilikuwa haina ubunifu kwenye kutengeneza nafasi, haina ubunifu kwenye kutumia nafasi. Sasa kama timu haina ubunifu kwenye kutengeneza nafasi, maana yake tunaangalia mechi inayoishia katikati ya uwanja. Faisal unamuona anazunguka kwenye duara tu, anaenda huku, anaenda huku, anakimbia pembeni ya kiwanja. Goli aliko pembeni ya kiwanja lipo katikati. Kwa hiyo mechi ilikuwa inachezwa eneo dogo, eneo sahihi la kufunga magoli, hakuna ubunifu. Huo ndio udhaifu ambao tuliuona katika mchezo wa jana.
Kwa kocha Zuberi, hapo ni wachezaji au makocha pande zote mbinu zao, yani kwenye huo ubunifu na mechi kuonekana haina mvuto?
Hakuna kocha anayemfundisha mchezaji asilete ubunifu kiwanjani. Wakati mwingine ni quality ya wachezaji. Nakupa mfano, Israel Mwenda ni back mzuri sana, lakini ni full back, sio wing back. Siku hizi watu wanatumia wing back au wanaitwa patrol full backs. Kila pasi yeye, yani pasi hapa hapa lazima apige back pass. Zinapigwa back pass mpaka zinauzi. Una viungo wabunifu wanaweza kufanya deep penetration pass. Una viungo wanaweza kaandika central attack, mashambulizi ya ndani. Wote ukipa mpira, yani akiangalia kama hawezi kukata kona. Fullback wa Simba kama hawezi kukata kona. Mwamnyeto naye kama hawezi kukata kona. Sasa unacheza kama huwezi kukata kona, maana yake una flexibility. Ndio maana tulikuwa tunaona mechi ambayo watu wanapiga sana back pass. Na sio mara moja. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaumiza Yanga Africa sasa hivi, unakumbuka wakati wako na Clatous, wakati wako na huyu nani, wako na Aridi. Aridi ni kiungo ambaye anatengeneza attacking shape. Anakaa maeneo ambayo hata akitani ndani anapiga pressure pass. Lakini unaweza kuangalia mechi za Yanga hata tano, hamna mtu anapiga pressure pass. Mtu anapiga pasi zinanaswa, anarudia kupiga hivyo hivyo. Sasa ni vitu ambavyo lazima tuviseme kwenye football. Haya, una striker, unasema unacheza right wing striker. Lakini right wing striker anashambulia half space. Hakuna. Dube alikuwa anatumika kama right wing striker. Anashambulia half space. Lakini mtindo anaoutumia kocha wa Young Africans Pedro ni mtindo alikuwa anatumia kocha wa Ufaransa mwaka 98 kwenye World Cup. Una kina Anelka 2000, una Anelka, una Thierry Henry, ni washambuliaji ambao ni electric pace player. Mnapiga counter, watu wana kasi na wanajua kupasiana, wanajificha nyuma ya mabeki, ukipiga slow ball uondoke. Sasa wewe una slow ball mpira juu unatumbukiza ndani, lakini ni watu ambao wana kasi, wanaifuata hizo slow ball. Sasa wewe una wachezaji wa namna hiyo wenye hiyo kasi ya kukimbia miles player. Kwa nini mlaumu kocha? Kwanza kocha asifiwe kwa sababu anatumia rasilimali ambazo hazimsaidii kupata ushindi.
Mfano jana kocha Zuberi Mkalaboko wakati anaingia Pacome, kuna watu wanashauri kwamba Mudathiri angeendelea kuwepo, alafu Dube angesimama kati, labda pengine Depu ndo angetoka, maana kuna kitu kimekosekana baada ya kutoka Mudathiri haya, alafu anakuja anaingia baadaye Pacome.
Mudathiri alichoka. Manchi kila mtu kocha, Mudathiri alichoka. Timu ilikuwa inataka kuflow na ilianza kuflow. Pacome nilishasema juzi, Yanga bila Pacome ni pawatira. Inabeba mzigo japo inakuwa ina kasi. Lakini unaona alivyoingia Pacome, ilianza spidi. Hata tukisema watu wanakasirika, lakini ndio kweli. Yanga inakosa wachezaji wabunifu. Kwa mfano, Young Africans iliyokuwa na Aziz na Pacome ilikuwa inachangamka sana. Hao wote wana movement nyingi kwenye eneo la mwisho, za ndani na nje, na wana maamuzi sahihi kwenye matukio. Mudathiri kiungo mzuri sana, lakini unapomchezesha juu ana kigugumizi wakati mwingine. Sasa unapokosa watu ambao wana kasi, maana yake mnashambulia kama pawatila, unabeba mzigo lakini nenda taratibu. Ndio shida ambayo nilikuwa naiona. Lakini kweli hatuwezi kuwalaumu Yanga. Nimesema hivi, hii ni sululu inayofanya kazi ya nyundo, bado wanaendelea kupata matokeo, ili tutakuwa tuwapongeze kweli. Yanga inabidi wapongezwe sana kuliko kulaumiwa.
Kocha, tumalizie kwenye eneo hilo kwamba tunakubaliane na maneno ambayo amezungumza Mheshimiwa Abbas Tarimba akisema kwamba mechi ya Simba baada ya kuisha alisema kwamba scouting imefeli, yani wachezaji waliotoka Yanga na wanaokuja quality tofauti, yani walioondoka wana quality kubwa, viwango vyao ni vikubwa zaidi.
Ni kweli, lakini lazima tuwapongeze hata wale waliosajili zamani ndio wanawasaidia leo. Kwa Yanga watakuwa wanalaumiwa na kupongezwa wao wenyewe. Wana wachezaji ambao hawapatii, lakini wana wachezaji wanaojitahidi na wanawapa waendelee kushindana.
Tuendelee kuamini vile ambavyo inaendelea kuongoza ligi na kupata matokeo mazuri, lakini sio kwamba kwenye performance ya uwanjani, yani tuendelee kuamini kwamba wao bado ni bora kwa sababu ya wanaongoza.
Siwezi kusema wana performance mbaya. Performance ni nini kama unashinda? Yaani performance ni ushindi. Performance ni ushindi. Piga pasi zako 100, mimi niongoza mechi imeisha. Performance ni ushindi. Wana perform Yanga.
Sababu hata na jaji ameondoka Romain Folz lakini hakuwahi kufunga.
Si alifungwa na wale wa Malawi kama wale walivyofungwa na wale. Lakini performance ni ushindi. Young Africans wanashinda. Wanafukuzia ubingwa. Mapungufu haya mengine tunasema ni wanatakiwa wakafanya tactical experiment tu kujua ni maeneo gani wakaboresha. Lakini kweli wako vizuri.
Umemsikia hapo kocha Zuberi Mkalaboko amezungumza mengi sana. Pia komenti yako itakuwa ya msingi sana kwa hiki ambacho tumekizungumza, lakini pia ambacho umekiona kwenye mchezo wa Azam dhidi ya Young Africans. Interview hii inapewa udhamini mkubwa sana na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana wiki hii bwana, tuna ofa kabambe kuelekea msimu wa sikukuu kwa huduma zetu zote katika saluni za kiume na saluni za kike ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Unaweza kusogea katika tawi ambalo lipo karibu yako. Buguruni Rozana pale ipo karibu na mkabala, karibu na kote za polisi pale, lakini pia tuko Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, na tuko pale panaitwa Mikwambe Maliasili Kigamboni, na tuko Kibada shule pale Kigamboni, na Tuangoma kwa Sako, bila kusahau pia Mtoni kwa Azizi Ali. Matawi yetu sita leo nakusubiri kwa ajili yako, wala usiogope muonekano wa saluni zetu, usiogope vioo, mabango yanajieleza. Ukifika pale bango kubwa, kunyoa shilingi 2000 za Kitanzania, kuosha bure, lakini pia kuna huduma nyingine ambazo zinapatikana pale kwa wale ambao wanapenda kuzingatia engo, watoto wa town wanaita hivyo, kupaka black kuanzia shilingi 3000 na kuendelea, utazingatia engo vizuri kabisa. Lakini pia wale ambao wanapenda mitindo tofauti ya nywele, kupaka bleach, kuweka papo, kuweka wave, basi huduma zetu ni bei nafuu kabisa. Wale ambao wanapenda kuzingatia ngozi zao, mionekano mizuri, Afya ya ngozi kama scrubs za aina zote zipo, pedicure, manicure, steamer, facial zinafanyika kwa bei nafuu kabisa. Katika saluni zetu za kike kuna mitindo yote ya nywele kwa wanawake, kwa wale wadada ambao wanapenda muonekano mzuri, mitindo ya kiasili, mitindo trending ya kisasa yote inapatikana. Weaving, bonding zote zinafanyika kwa bei nafuu kabisa. Kutengeneza kucha, kubandika kope, kote utaweza kupata huduma poa kabisa. Matawi yetu ya kike yanapatikana Mikwambe Maliasili, pamoja pale Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni pale ndipo ambapo kuna saluni zetu hizo za kike. Tembelea Instagram page yetu ujionee mambo mazuri zaidi. Wateja wetu wakipata huduma safi, lakini pia picha za saluni yetu, mandhari zetu zote, lakini pia utajionea pia wahudumu wetu wakiwa katika mionekano mizuri, pia wakiwa wanatoa huduma safi kabisa kupitia Facebook page JNR Mtita Unisex Saloon, Instagram ni @officialjrmtita_unisex, TikTok ni JNR Mtita Unisex Saloon. E bwana, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. JNR Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. JNR Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo JNR Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.